Upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema umeiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuahirisha kesi hiyo ili wapate muda wa kujiandaa na utetezi. Hayo yamebainishwa mahakamani hapo na wakili wa utetezi Profesa Abdalla Safari mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya washtakiwa hao kuanza kujitetea. Wakili Profesa Safari amedai kuwa wanahitaji muda wa kutosha wa kujiandaa na utetezi kwa kuwa wana mashahidi wengi ambao wanahitajika kutafutwa na kuandaliwa. Katika nukuu yake, wakili Safari amesema kuwa sisi tuna mashahidi wengi tunahitaji kuwatafuta, hivyo ni muhimu kupata muda wa kutosha ili tuweze kuandaa vizuri utetezi wetu. Hata hivyo, amedai kuwa mshtakiwa Vincent Mashinji ambaye ni katibu mkuu wa Chadema ambaye yupo Songea ni kwamba Septemba 26 mpaka Oktoba 6 mwaka huu atakuwa nchini Uingereza, na mshtakiwa Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini Septemba 25 hadi 28 anatakiwa kwenda Kigali nchini Rwanda, na Oktoba 13 hadi 18 atakwenda kuiwakilisha nchi barani Ulaya. Baada ya maelezo hayo, upande wa mashtaka uliowakilishwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa barua ya Mashinji haionyeshi safari hiyo anatarajia kwenda ni ya namna gani. Katika nukuu yake, wakili Nchimbi amedai kuwa hicho tu hakijajitosheleza kiasi cha kuifanya mahakama kutoa uamuzi wa kuahirisha kesi. Pia barua hiyo haielezi anakwenda huko kufanya nini na kwa nini haende mshtakiwa huyo ambaye tarehe hizo shauri lake linatajwa mahakamani. Kuhusu mshtakiwa Matiko, wakili Nchimbi amedai kuwa barua ya mshtakiwa huyo inaonyesha imetoka chama cha wanasheria wanawake kwenda kwa katibu wa bunge wakiomba uwakilishi wa wabunge 6 Kigali. Amedai hayo yanabaki kuwa maombi ambayo yanaweza kukubaliwa ama kukataliwa, na kuongeza kuwa hakuna sababu ya mshtakiwa huyo kwenda kwa kuwa kuna uwakilishi wa wabunge wengine watano. Katika nukuu yake, wakili Nchimbi ameeleza mahakama kuwa ni vyema ikafahamika kwamba mtuhumiwa anapokuwa na kesi mahakamani ni wazi ratiba yake kiasi fulani itaingiliwa na taratibu za kimahakama. Kama itakuwa kila mshtakiwa akijisikia kusafiri anapatiwa ruhusa, kwa vyovyote vile shauri hili halitafikia mwisho. Akijibu hoja hizo, Profesa Safari alisisitiza kuwa safari za nje ya nchi haziwezi kuwa za kienyeji na washtakiwa hao hawawezi kuidanganya mahakama. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu mkuu Thomas Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 24 mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi kama asikilize kesi hiyo ama la. Katika kesi hiyo, mbali ya Mbowe, Mashinji na Matiko, washtakiwa wengine ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa wote wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.